Wizara ya Uchumi wa Buluu kwa kushirikiana na programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi wamefurahishwa na shughuli za kilimo cha mwani katika kijiji cha Kiuyu Mbuyuni kisiwani Pemba kwa kuongeza ubunifu katika zao hilo. Akizungumza na wakulima wa mwani katika kijiji hicho, afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu Dr. Salim Mohamed Hamza amesema uwepo wao ni kuona wakulima hawapati changamoto katika uzalishaji wa zao hilo.
Tanzania, eneo moja inaitwa kule Mtwara. Na leo wamekuja hapa kuja kuangalia kile ambacho tunakifanya kila siku. Kulikuwa kuna programu nyingi ambazo tumezifanya kwenye programu hii. Kwanza ilikuwa ni issue ya kufundishana masuala ya ukulima wa mwani, lakini pia tumejenga hilo solar dryer, lakini kuna mashine ambazo tunanunua na nyingine ambazo zimenunuliwa kwa ajili ya kusarifia mwani. Kama haitoshi pia kusaidiana masuala mazima ya kuongeza thamani ya mwani wetu. Sasa wenzetu hao kwa sababu ndio ambao wanafanya shughuli hizo huko, wakaona sasa ni kuja kuangalia ni kwa kiasi gani programu hizi zinawanufaisha. Lengo ni kutusaidia sisi ambao tuko huku. Sasa wamekuja kuona uhalisia.
Kwa upande wake, Jacqueline Machugu Mocho, mfadhili kutoka IFAD, amefurahishwa kuona shughuli za utekelezaji wa mradi huo zinaenda vizuri.
Pia shughuli za utekelezaji kwenye kwenu nyie kwenye mwani. Tumeona hapo mmepata solar dryer na racks kama 80 nadhani mmepata, sizioni tena. Zile pale. Ehe, kwa hiyo tungependa kuongea kidogo kuhusu mmefaidika vipi zaidi ya kusema tu kwamba tumepata racks, lakini in terms of kipato, shughuli zenu kwa ujumla zimerahisishwa vipi? Kama zimeweza kurahisishwa kwa ajili ya hiyo solar dryer au hizo racks. Na ni changamoto gani labda bado mnazo, maanake mko wengi pia na hii ni shughuli moja kubwa ya kipato.
Kwa upande wao, wakulima wamefurahishwa kwa kuwepo kwa mradi huo kwa kuwawezesha na kuwabadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa.
Mfungo uliokuwa ni nzuri sana, maana kule ni mfungo wa kufunga mara moja ukavuna mara moja, maana pia na ule mwani ukifunga vile wakuwa bora.
Kilimo cha mwani tumepata mafunzo ya kamati ya chini kulinganisha na kilimo cha zamani tulichokilima. Tunapolima kilimo cha kamati ya chini, kwanza kipato kinaongezeka. Pia tunatumia eneo dogo kulingana na kilimo cha zamani tulivyo tukilima, na hata pia mapato yanaongezeka.
Amewekwa kwenye mambo yale ya kimila kwenye jando, lakini pale jando ni lazima iwe anakula. Siku kwa kae tu siku moja kwanza pili tatu, yani atalikimbia hilo jando. Sawa eh? Niliposema hivyo, sisi kama jumuiya ya Mwani tuliuondoa kutoka kilo shilingi 150 mpaka hapa tulipo hivi sasa kama jumuiya.
Zaidi. Hongera.
Kwa nini? Kwa sababu kama alizozungumza mwenzetu hapo. Tuliwaita makampuni tukazungumza nao, jamani tuongezeni, ilikuwa 150, tuongezeni shilingi 10 kwa kila kilo. Wakati huo iwe 160, lakini makampuni yakagoma kabisa na akatujibu kwa lugha nzito kwamba hata mkatuchinja, sebe yetu ndio hiyo, tushamalizana kila kitu na serikali, na tukaandaa mikutano si kama jumuiya baina ya makampuni na serikali na sisi, kwamba serikali tuamini ndiye mlezi wetu sote, ije tusikilize kilio chetu mbele ya wafanyabiashara wake. Tuambieni bei iliyoko katika soko la ulimwengu ni kilo moja ya mwani mnauza bei gani? Hata mtupe 150. Wakatuambia bei hawajui. Tukaiuliza serikali na serikali ikatuambia vile vile kama hatujui. Lakini tukaambia si hatuamini hilo. Maybe nafsi nikaingia kwenye mtandao nikaipata bei ya mwani kwamba wakati ule mwaka 2010 na ngapi ile ilikuwa kilo moja shilingi 1300 kwenye soko la dunia, masiku mengine 1400. Nikaipata, nika download ile nikawaletea, nikaandaa kikao chengine na serikali na makampuni, mtu ambia bei ya mwani hamuijui ilipo. Leo bei ya mwani hii hapa. Kwa nini mtu nunulie 150? Iwe kuongeza shilingi 10 ni tabu. Pigani mahesabu yenu, uzalishaji, gharama, kusafirisha, basi ni zote hizo.